Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hii ya dua ambapo dua hii inaitwa dua utamkin wal imara, dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumakinishe katika majambo yetu na atuimarishe katika majambo yetu. Naamini huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu, bali ni utashi na mapenzi yake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu kwetu sisi kumshukuru Allah kwa neema hii kubwa aliyotujalia, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, siku ya leo ndiyo siku ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akumakinishe katika afya, akuimarishe katika afya, kwa sababu hakuna kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu kama afya.
Amina.
Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekeza katika mafundisho yake akasema, idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afia, mnapomuomba Mwenyezi Mungu muombeni afya. Leo tunachokimbilia kuomba sisi ni kuomba pesa, ni kuomba kazi, ni kuomba mume. Kumbe unaweza ukapewa huyo mume lakini ukashindwa kuenjoy naye. Kwa nini? Kwa sababu huna afya. Kila siku ikawa wewe ni kushtakia matatizo, kakuvumilia sana mwanamume, atakuongezea mke mwingine. Maana siku zote mwanamume hawezi kuishi na mwanamke ambaye afya yake ni mgogoro. Sasa cha mwanzo tunachokiomba sisi, huwa mtu anaomba naomba nipate mume kabla ya kuomba afya. Na kweli Mwenyezi Mungu ukimwomba anakupa huyo mume, lakini pia anakunyima afya kwa sababu hukumuomba. Sasa ikifika ile nyakati mume anataka kustarehe na wewe, ndio kwanza kiuno cha uma, mgongo wa uma, tumbo linanikata. Mwanaume gani anaweza kuvumilia? Lakini kadhalika hata mwanamume naye pia anaweza akaomba apate mke, lakini Allah akampa afya ambayo ni mgogoro. Kila siku yeye ikawa ni kushtakia matatizo. Mke pia anaweza akaomba talaka, akatafuta wale wenye kumudu mchezo. Kwa kitu cha kwanza unachotakiwa kukiomba leo ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akumakinishe na akuimarishe katika afya. Lakini Mwenyezi Mungu anaweza akakupa pesa kwa sababu umemwomba, lakini akakupa maradhi. Pesa unayo kweli na unaweza ukala unachokitaka, sio kile unachokipata. Maanake kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amewapa mtihani katika maisha, anakula kile anachopata, sio kile anachotaka. Lakini kuna wengine wamejaliwa, Mwenyezi Mungu amewapa pesa, anapotaka kula anakula anachokitaka, lakini kwa sababu alimuomba Allah ampe mali akasahau kumuomba afya. Allah akampa mali kweli, lakini akamnyima afya. Anaambiwa wewe utakiwi kula chakula chenye mafuta, chakula chako wewe ni chukuchuku. Mimi wallahi nimewahi kushuhudia mmoja katika jamaa zetu, Mwenyezi Mungu amemjaribu kwa kumpa maradhi ya moyo, yaani anakula ule wali ambao haujaungwa mafuta. Mpaka nikawa namuuliza, huo wali unapikwaje? Wali bila mafuta inakuwaje? Hii ni kuonyesha kwamba afya ni kitu muhimu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakujalia mali ukawa na uwezo wa kuoa hata wanawake wanne kama wewe ni mwanamume, lakini Allah akakupa maradhi ya sukari, maradhi ya presha, yaani wale wake zako ukawa unawalia macho tu. Na hapo ndipo mwanamume huwa anahisi amepoteza thamani. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulighafilika kumwomba Mwenyezi Mungu akupe afya, ulikimbilia kumwomba akupe pesa au aseti nyingine za kidunia.
Allah kweli anakupa kwa sababu umemuomba, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo wewe uliviweka kando, hukutaka kuomba, Mwenyezi Mungu anakunyima. Ndiyo maana Mtume akasema, idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afia, mnapomuomba Mwenyezi Mungu basi muombeni afya. Cha kwanza leo unachotakiwa kuomba wewe kabla ya vitu vingine, mwambie Mwenyezi Mungu akumakinishe, akuimarishe kwenye afya, kwa sababu ndiyo neema adimu. Watu wengi wamenyimwa neema ya afya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anasema, ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nasi, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Masahaba wakamwambia Mtume, tutajie hizo neema ya Rasulullah. Mtume akawaambia, asihatu wal farahu. Neema ya kwanza ambayo wamenyimwa watu wengi ni afya, na neema ya pili ni fursa. Lakini cha kwanza alichokitaja Mtume ni afya. Na watu wa balagha wanatuambia ukiona jambo limeanza kutajwa na jingine likacheleweshwa, lile lililoanza kutajwa lina umuhimu mkubwa kuliko lile lililotajwa baadaye. Sasa utaona Mtume hapa anaanza kutaja afya, kisha ndio anataja fursa. Hizi ni neema mbili watu wengi wamenyimwa. Leo wakusanye watu kwenye uwanja mmoja, idadi yao ifikie watu 3,000, kisha waambie asiyekuwa na tatizo la kiafya anyoshe mkono. Hakuna hata mmoja atakayethubutu kunyosha mkono ya kwamba mimi sina tatizo la kiafya. Kila mmoja analo tatizo lake la kiafya. Ukiwa huna hili una lile, una lile, una hili. Hii kuonyesha kwamba hii ni neema adimu sana, wamenyimwa watu wengi. Kwa hiyo cha kwanza hapa siku ya leo katika dua yetu hii, dua utamkin, mbembeleze Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu, hudhurisha moyo wako mahala hapa, uwe na utulivu. Cha kwanza muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie afya. Ukiwa huna afya, wakati mwingine hata baadhi ya majukumu ya kiibada yanaweza yakakushinda. Huna afya. Hivi unafungaje mwezi wa Ramadhani wewe una matatizo ya ulcers? Wengi wanashindwa kutekeleza ibada ya saumu kwa sababu wana madonda ya tumbo. Unawezaje kusimama tahajudi usiku hali ya kuwa miguu inauma, inakufa ganzi, inawaka moto? Huwezi kusimama muda mrefu kwa sababu huna afya. Kwa hiyo kuna baadhi ya masuhulia ya kiibada yanaweza kukushinda kwa sababu huna afya. Kwa hiyo tumbembeleze Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii, dua utamkin, na kupitia hili pilau dawa na kombe tutakayoipata leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuimarishe katika afya, atumakinishe katika afya. Sina wasiwasi tukimbembeleza sawa sawa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutuimarisha na kutumakinisha, tusemeni insha Allah. Baada ya kuwa umemwomba Allah akumakinishe na kuimarishe kwenye afya, mbembeleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akumakinishe katika milango ya mali, kwa sababu pia fursa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza ndani ya Qur'ani na Mtume akatufundisha tuombe. Na matatizo ni mengi. Kuna mtu mwingine hafanikiwi katika mali kwa sababu ya husuda za watu wabaya. Wamekwenda kufanya sihiri, wengine wamemtupia mashetani, wengine wamemdhuru kwa macho. Haya mambo yapo. Utamkuta mtu anafanya juhudi kubwa kuitafuta pesa, lakini siku zote yeye amekuwa ni mtu wa kumark time. Hakuna lolote alilofanya. Huenda kukawa kuna tatizo. Tumuombe Allah na tumbembeleze Allah atumakinishe na atuimarishe katika mali. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu atengeneze biashara zetu. Tumuombe atuimarishe katika biashara zetu, atumakinishe katika biashara zetu kama alivyowamakinisha watu waja wema. Wale walioolewa lakini ndoa zao zina matatizo, ndio siku ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu na kumlilia kwa unyenyekevu wote.
Allah Subhanahu wa Ta'ala aunganishe baina ya nyoyo zao na aondoe mafundo ya chuki yaliyoko baina ya mume na mke. Mimi sina wasiwasi, watamakinishwa na wataimarishwa, tusemeni inshallah. Lakini wapo ambao wanajitahidi kutafuta kazi, lakini kila anapopeleka maombi anagonga ukuta. Huenda labda kuna awaridhu sihria wa awaridhu shaitania wal hasad wal aini, huenda kuna vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishetani, huenda wamekushamhusudu au wamemdhuru kwa macho. Pia na yeye anayo fursa ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee kwanza matatizo hayo, lakini ammakinishe katika mlango wa kazi na amuimarishe katika mlango wa kazi. Sina wasiwasi watu wenye matatizo kama haya wakikaa vizuri siku ya leo, Mwenyezi Mungu anakwenda kujalia mambo yao kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora, tusemeni insha Allah. Lakini pia unayo matatizo yako, kabla hatujaingia katika dua, unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu ajaalie kwa sadaka ya hao wanyama wawili. Manake Mtume anatufundisha jitibieni maradhi yenu kwa kutoa nini? Kwa kutoa sadaka. Lakini pia Mtume anatufundisha ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa nini? Kwa kutoa sadaka. Sasa wewe umechangia shilingi 5,000. Hiyo 5,000 imetuwezesha sisi kununua wanyama wawili. Hawa wanyama jaalia kuwa ni sadaka ya dua. Na kwa sababu juzi nilisema kuna baadhi ya chakula kimewekwa kando na kuna baadhi ya kitoweo kimewekwa kando, siku ya leo insha Allah baada ya salati magharibi tutakula pamoja na watoto ambao ni yatima. Na hili ni suala ambalo amelisisitiza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume. Tena Mtume akasema, aturidu antalina qalbuka wa tudriku hajatak, unataka moyo wako uwe laini na haja zako zita. Akasema akrimu yatima, mkirimu yatima, wamsah ra'saha, futa kichwa chake. Kufuta kichwa chake ni kuamiliana kwa upole na kwa huruma. Tukaonelea ili Mwenyezi Mungu aweze kujibu kwa haraka dua yetu ya leo, lazima tukae na mayatima wapate chochote katika hiki ambacho nyinyi mmedonate. Kwa hiyo utakapopewa fursa ya kunuia, mwambie Mwenyezi Mungu kwa sadaka ya kichinjo, ninakuomba nitakabalie dua yangu, ninakuomba nikidhie mahitaji yangu. Dua yoyote inayotanguliwa na sadaka majibu yake huwa ni haraka sana. Usisahau kufanya hivyo. Lakini jingine ambalo napenda kukuelezeni leo, tutasoma dua hii na tutapatiwa hiyo pilau dawa na tutapewa kombe ambalo hilo kombe baadaye nitatoa maelekezo namna utakavyolitumia kwa ajili ya kuondosha maradhi, namna utakavyolitumia kwa ajili ya kubatilisha uchawi, utakavyolitumia kufukuza mashaitani, utakavyolitumia kuondosha hasadi na vijicho, utakavyolitumia kufungua mafundo ya kichawi. Tutaelekezana inshallah. Kwa hiyo 5,000 yako itakufanya wewe upate pilau dawa, lakini pia utapatiwa kombe la bure. Baada ya kuyasema hayo, kituo hiki kina utaratibu wa kila mwaka. Kuna dua maalum lazima zifanyike kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Mwezi wa 9 kila mwaka huwa tuna kawaida ya kufanya operation ya safisha safisha kabla ya kisomo cha Ahli al-Badri. Kuna operation maalumu ambayo sisi tumeipa laqab kuwa ni operation safisha safisha kabla ya kisomo cha Ahli al-Badri. Operation hii huwa inafanyika katika miili ya watu. Pia operation hii inafanywa kwenye majumba, lakini pia inafanywa kwenye maeneo ya biashara, na hata kama mtu ana mashamba yake anataka kuifanya operation hii, huwa anapata fursa hiyo. Na hapa nakutakeni muwe makini, kwa sababu hilo tunalokwenda kuliendea ni jambo zito, ni jambo kubwa.
Operation huwa inafanyika kwa kila mmoja kugawiwa barua ya Mtume Muhammad, na barua hii huwa haiuzwi isipokuwa hutolewa bure. Ndio maana tunasema jitahidini sana kukienzi kituo hiki. Unaweza ukatembea kwa mashehe takriban 100 ukamwambia kuhusu barua ya Mtume asijue, na kama anaijua hawezi kukupa bure. Lakini tunaamua kufanya operation ya safisha safisha kabla ya Al-Badri bure, kwa sababu kuna baadhi ya watu ni wanyonge. Kama kila kitu kitatolewa kwa pesa, kuna wengine watashindwa. Operation hii ni ya barua ya Mtume Muhammad, ambapo kila mmoja anatakiwa aipate mapema kabisa. Ni hadithi sahihi, sio mambo ya kubumbabumba. Hakuna figisu figisu kwenye barua ya Mtume. Akhrajahu al-Baihaqi, hadithi hii ameipokea Imamu Baihaqi katika kitabu alichokiita Ad-Dalail, lakini akaipokea Imamu Al-Qurtubi katika kitabu alichokiita At-Tadhkira. Hawa wawili wameipokea hadithi hii kutoka kwa sahaba wa Mtume anayeitwa Abi Dujana. Huyu Abu Dujana anahadithia kisa, na hiki ni kisa cha kweli. Nataka kisa hiki ukihamishe sasa, kitoke kwa sahaba wa Mtume ukilete kwako wewe. Fanya kama ndio wewe sasa limekukuta jambo hili na unahitaji ufumbuzi, utalitatuaje jambo hili? Abu Dujana sahaba wa Mtume anahadithia, anasema siku moja mimi nilikuwa nimelala kitandani kwangu usiku, fasami'tu sarira kasariri raha, tahamaki ghafla nikaanza kusikia sauti kama mtu anatuanga. Kwa wale ambao wamewahi kuishi vijijini, watu walikuwa wakituanga mahindi. Sasa sahaba anahadithia, nimelala mimi usiku, ghafla nikaanza kusikia sauti kama vile mtu anatuanga. Wadawiyan kadawiyi nahli, lakini nikawa nasikia muungurumo kama nyuki wanavyounguruma wanapokuwa kwenye mizinga yao. Nyinyi wenyewe mnajua nyuki wanapokuwa wanaunguruma pia pindi wanapokuwa katika mzinga. Walama kalam'i albarqi, lakini nikawa naona mmemetuko wa mwangaza wa radi, yani ule mmemetuko kama vile mmemetuko radi inapokuwa inapiga. Farafa'tu ra'si, sahaba huyo anasema nikanyanyua kichwa changu kutazama juu ya dari ya nyumba yangu. Fa idha ana bidhilli aswad, tahamaki ghafla nikaona kivuli cheusi, ya'lu fi sahani dari, kimekaa juu ya dari ya nyumba yangu. Sahaba anasema nikanyanyuka taratibu, nikaenda mpaka pale mahala ambapo nimekiona kivuli hicho. Mimi na wewe tusingefanya hivyo, ndiyo kwanza tungevuta shuka. Maswahaba walikuwa wana roho ngumu kwa sababu ya imani zao. Akanyanyuka taratibu akenda mpaka mahala ambapo kivuli kile kipo. Anasema famasastu jildahu, nikapeleka mkono wangu kushika, nikaishika ile ngozi ya yule kiumbe. Fa idha huwa kajildi kunfudhi, tamaki ghafla ni ngozi yenye mibamiba kama vile karungu yeye au nungunungu. Nilipomshika yule mnyama, farama fi wajihi mithlu sharari nar, akanirushia usoni kwangu mfano wa cheche za moto. Majini ndivyo huwa wanavyofanya, kanirushia usoni mfano wa cheche za nini? Za moto. Alipofika katika kituo hiki Abu Dujana, wakati anahadithia kisa hiki, Mtume akamkatisha akamwambia, dhalika amiru darika ya Aba Dujana, huyo uliyemuona ni jini aliyeweka kambi kwenye nyumba yako. Kama ambavyo hii leo kuna majumba ya watu wengi yanakaliwa na majini, kuna biashara za watu wengi zimekaliwa na majini, ndivyo ilivyo. Mtume anamwambia dhalika amiru darika ya Aba Dujana, huyo ni jini aliyeweka kambi kwenye nyumba yako ewe Aba Dujana. Pale pale Mtume Akaagiza aletewe wino. Kwa mfano leo mimi nimwagize mtu alete zaafarani, akaagizwa alete wino. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Sayyidina Ali aandike. Hiki kilichoandikwa ndiyo barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliandika barua hii kuwaandikia majini wanaoweka kambi kwenye majumba ya watu, lakini pia kuwaandikia wale wachawi ambao kazi yao ni kuzunguka kwenye majumba ya watu na kuwatesa watu, lakini pia kuwaandikia watu wabaya wanaokwenda kwenye majumba ya watu, kwenye biashara za watu na kwenye mashamba ya watu. Ikaandikwa barua hii. Sehemu ya maneno ya barua hii, Mtume alimwamrisha aanze bismillahir rahmanir rahim, hadha kitabu min Muhammad rasulu rabbil alamin. Hii ni barua inayotoka kwa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu mlezi wa walimwengu wote. Ila man taraka dara, inakwenda kwa yoyote aliyevamia nyumba. Minal umar wa zawar, miongoni mwa wale majini wachawi. Hapa wanaingia misukule, wote wanaingia. Illa tariqan yatruku bikhairi, isipokuwa yule anayeingia kwenye majumba ya watu kwa kheri. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingesema illa tariq, barua hii ingemhusu kila anayeingia. Lakini Mtume aliposema illa tariqan yatruku bikhairi, barua hii haitomuhusu yule anayeingia kwa kheri. Barua hii ni ndefu, lakini baada ya kuwa imeandikwa, sahaba wa Mtume anasema fahamaltuhu, nikaichukua ile barua, wa adrajtuhu, nikaenda nayo nyumbani, wajaaltuhu tahta ra'si, nikawa nailalia. Yani akafanya ndio mchago wake wa kunini, wa kulalia. Usiku amelala, akasikia kelele. Tena kelele zinaambatana na maneno. Maneno yenyewe yanasema, ya Aba Dujana ahraktana bihadhihi alkalimat, ewe Abu Dujana umetuunguza kwa maneno haya. Irfa anna hadhihi, tunakuomba utuondolee hiyo barua. Hiyo barua ya Mtume inatuunguza. Fala najata lana, sisi hatutookoka, hatutosalimika kama hutoiondoa hiyo barua. Wala auda lana fi darika, na tunakuahidi hatutorudi tena kwenye nyumba yako, wala fi dari jarika, wala kwenye nyumba ya jirani yako, tunakuomba utuondolee. Abu Dujana akawajibu akawaambia, siwezi kuiondoa mpaka nikamwambie Mtume Muhammad. Asubuhi pamekucha, Abu Dujana sahaba wa Mtume anakwenda kwa Mtume, anamuhadithia kisa kizima. Unajua Mtume alimwambia nini? Alimwambia, irfa anil qaumi, nenda kawaondolee hao mabwana hiyo barua, pamoja na kwamba wewe utawaondolea, fawalladhi nafsi biyadihi au fawalladhi ba'athani bilhaqi nabia, ninamwapa Mwenyezi Mungu ambaye amenituma hali ya kuwa mimi ni mtume wa kweli, innahum la yajiduna alama aladhabi ila yaumi alqiyama, hata ukiondoa barua hao mabwana wataendelea kuadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Yaani madhali tu ile mionzi ya barua hii iliwashika, wataendelea kuadhibiwa mpaka lini? Mpaka siku ya Kiyama. Haya sio maneno ya kutengeneza. Nenda kwa shekhe yoyote mwambie afunue katika tafsiri Al-Qurtubi, afunue katika kitabu kinachoitwa Ad-Dalail au At-Tadhkira, kisa hiki kipo. Hii ndiyo barua ambayo tutakugawieni. Fanya operation kwenye miili yenu, lakini pia mfanye operation kwenye majumba yenu na katika biashara zenu. Wewe ambaye unataka kufanya operation ya mwili wako utalalia kama alivyofanya Abu Dujana. Ukitaka kufanya operation ya nyumba yako utaining'iniza kwenye dari ya nyumba yako. Kadhalika unaweza ukaning'iniza Katika eneo la biashara yako. Lakini pia unaweza ukaenda ukachimbia kwenye pembe nne za shamba lako, utakuwa umefanya operation kwenye shamba. Kwa wale ambao wanalima mazao yanavunwa kwa njia za kishirikina, pia wanaweza wakafanya operation kwenye mashamba yao. Barua hii itagawiwa bure kwa atakayetaka kufanya operation ya mwili, atapewa moja. Anasema nataka kufanya operation ya mwili wangu, lakini pia na nyumba yangu, atapewa nyingine. Anataka kufanya operation kwa ajili ya mashamba, atapewa. Haitotolewa kwa gharama hii. Lakini kuna baadhi ya watu tulikushawahi kuwagawia barua, mauzauza walioyaona wengine wakashindwa kuzilalia. Na mimi nawaambieni msishindwe. Wewe vumilia kile utakachokiona, wewe vumilia, madhali unayo barua, hakuna baya litakalo kufika. Huenda ni zile tabu wanazozipata watu wabaya baada ya kuwa umelalia hiyo barua. Tukishamaliza hili zoezi, ndio tunaingia katika lile zoezi la Ahlul Badri yenyewe. Tuwakinge watu hali ya kuwa tayari tumefanya operation kwenye miili yao, lakini pia kwenye majumba yao na kwenye biashara zao na kwenye mashamba yao. Barua tutaanza kuigawa inshallah, Mwenyezi Mungu akituwafikia, Jumapili ijayo. Zitaandaliwa barua nyingi, kila mmoja atagawiwa, lakini barua hii inagawiwa kwa dua maalum. Sio umchukulie mtu mpelekee nyumbani, lazima ahudhurie, lazima tutoe ijaza wakati tunaigawa barua hii, ndio inakwenda kufanya kazi vizuri. Lakini pia Jumapili itakayofuatia tena tutaigawa barua kwa dua. Jumapili ya tatu ndio tutakuja kusoma hutuba ya dua ya barua yenyewe, na baada ya hutuba sasa tutapeana maelekezo, barua inawekwa wapi, inafanywa nini, na ndio tutapeana matangazo sasa ya kuelekea katika kisomo chetu cha Ahlul Badr. Tusemeni inshallah. Ndiyo maana siku zote huwa nakuelezeni, ukipendelea sana kuifanya dua ndio silaha yako, wewe huwezi kuchezewa. Labda wewe mwenyewe uwe una imani, uwe una yakini, lakini kama una imani, kama una yakini, hakuna mtu anaweza kukuchezea. Kwa mfano hizo wiki mbili zote hizo barua mtakapokuwa nazo, hakuna atakayekuchezeeni. Zaidi ya nyinyi ndio mtakuwa mnashuhudia wabaya wenu wanahangaika zile wiki mbili za operation. Tumefanya wiki mbili ili iwe operation yenye kutosha, kisha wiki ya tatu ndio tutakuja kufanya dua yenyewe. Ili tuingie kwenye dua sasa ya siku ya leo. Kama ambavyo tumekuwa tukitangaziana, kituo hiki ni kituo cha tiba. Toa aina tatu za dawa. Kituo hiki ni kituo, tuko pamoja eh? Lazima tutibiane. Na kuna methali inayosema hafirul qabri la yat'abu hata yajida lahada, mchimba kaburi hachoki mpaka aone nini? Mpaka aone mwanandani. Wengine wanazungumza mwanandani lakini hawaujui mwanandani kitu gani. Wale wanamume wanakwenda kuzika ndio wanajua mwanandani ni kitu gani. Likishachimbwa lile kaburi lile kwa ajili ya kuzikwa binadamu, mwisho wa kaburi huwa kuna chimbwa chumba hivi kidogo sana ambacho maiti yule huwa analazwa ubavu. Ni chumba kidogo sana, kisha ubao unawekwa. Sasa ukiwa unachimba kaburi huwezi kuchoka mpaka upate nini? Ndio mwenye kutafuta afya asichoke kutumia dawa mpaka pale afya yake itakapokaa sawa sawa. Na katika kutumia dawa tusikate tamaa. Kukata tamaa ni kujichukua kwa mikono yako ukajipeleka katika kuangamia, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halipendi. Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, bado msijichukue kwa mikono yenu mkajipeleka kwenye maangamizi. Na hakuna mahala pengine pa ofa isipokuwa ni hapa. Ukitegemea uipate ofa sehemu nyingine, wallahi umepata hasara. Kwa hiyo kitumieni kituo hiki pindi tunapokuandalieni mambo mazuri ili yakakufaeni. Kwa mfano leo, ndugu zangu, tumeandaa hii dawa inaitwa Shujairati.
Hii dawa huwa inakogwa na maziwa fresh, wengi wanaijua. Ni dawa nzuri sana, tumeamua kuitoa kwa mara nyingine kulingana na umuhimu wake. Na kwa nini dawa hii inakogwa na maziwa? Kwa sababu maziwa ndiyo umbile la mwanadamu. Leo mtoto akizaliwa anakula nini? Anakula maziwa, ndiyo umbile la mwanadamu. Na hata Mtume Muhammad alipokuwa katika safari ya Israi na Miiraji aliletewa vyombo vingapi? Vitatu, akaambiwa achague chombo kimoja. Hivi vyombo vitatu, kimoja kilikuwa kina maji na kingine kilikuwa kina pombe, kingine kilikuwa kina maziwa. Mtume akaambiwa achague chombo kimoja, akachagua chombo chenye maziwa. Malaika Jibrili akamwambia, iftarta alfitrata, umechagua chakula cha umbile. Hili ndilo umbile la mwanadamu, umechagua umbile. Kwa hiyo dawa hii inakogwa kwa maziwa ili kukurejesha wewe nyota yako ing'are kama ulivyozaliwa kutoka kwenye tumbo la nani? Kwa sababu kila anayezaliwa anazaliwa nyota inang'aa, anazaliwa akiwa na mvuto. Sasa wale watu wanapomtazama kwa macho ya husda, wengine wakaamua kwenda kumshikia uchawi, ndipo mambo yanapoharibika. Sasa wanawazuoni dawa hii ya Shujairat wanasema ni vizuri iogwe. Kwa nini? Kwa ajili ya kumrejesha mtu katika umbile. Kwa hiyo utaikoga siku 7 na maziwa fresh. Unachukua kikombe chako cha maziwa, unatia kwenye maji, unachukua na hii dawa ya Shujairat, kisha unavuruga, unakoga. Lakini mimi nitapendelea kama utakuwa na ule mti wenye kawaida ya kuchipua, ule mti ni vizuri mno kuioga dawa hii na huo mti. Utaanza utaroweka, ukisharoweka ule mti utachipua, ukishachipua yale maji uliyorowekea ndiyo unatia maziwa, halafu unaweka hii dawa ya Shujairat, unakoga siku ya kwanza, na siku ya pili utafanya hivyo hivyo, na siku ya tatu utafanya hivyo hivyo, utaenda mpaka siku 7. Wallahi, ndani ya siku 7 utashuhudia maajabu makubwa kupitia dawa hii ya Shujairat. Nenda sasa kaitafute kwenye maduka ya dawa za kisuna kama utaipata. Haipatikani isipokuwa kwa Abu Jadawi. Tena siku ya leo utaipata kwa ofa ya ajabu sana. Kwa hiyo atakayechukua Shujairati pia nitampatia mti. Najua wengi mmeshaitumia na imemalizika. Kwa hiyo ukichukua Shujairati utapatiwa mti bure. Ni kutumia siku 7 kwa maziwa fresh. Ndani ya siku 7 anza kujikagua, utaona mabadiliko makubwa sana. Lakini pia tunayo dawa hii. Hii dawa inaitwa Jini Toka Mwenyewe. Tusemeni jini toka mwenyewe. Maana kuna majini wengine hawatoki wenyewe mpaka watolewe. Hii dawa ni hatari sana hii. Kinyume na hapa huwezi kuipata, kinyume na hapa. Sasa yule atakayezembea shauri yake. Lakini pia tunayo super service. Matatizo yote yameandikwa. Ni dawa pendwa kwa ajili ya kutoa uchawi uliowekwa na majini. Lakini pia dawa hii inaondosha uchawi ndani ya tumbo na inasafisha tumbo kwa mtu aliyelishwa uchawi. Dawa hii inatoa vifungo vyote vya kichawi kwa mtu aliyefungwa ndani ya tumbo. Lakini dawa hii pia inaondosha ule uchawi wa yule mtu ambaye anapata ndoto za kulishwa akiwa usingizini. Dawa hii inaunguza sihiri zote ndani ya mwili wa mwanadamu na kumwacha akiwa salama kwa uwezo wake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa hii unaipata leo tu. Ukifanya uzembe leo basi tena, na ziko chache. Tena ninazitoa kwa kuringa, wala simbembelezi mtu, kwa sababu nimezileta hapa kwa ajili ya kukusaidieni. Mkishindwa, hizi dawa zina thamani.
Hatujawahi kutoa dawa za mfano huu. Lakini pia nakusudia kuwasaidia watu kwa kuwapa haya mafuta ya ngamia, na nyinyi wengine ni mashahidi, mpo humu namna yalivyokusaidieni haya mafuta. Ni watu tu wanashindwa kuchukua, lakini mafuta yamewasaidia sana. Na humu kuna mafuta ya ngamia, kuna unga unaotokana na maziwa ya ngamia, kuna unga unaotokana na nyama ya ngamia, kuna unga unaotokana na kwato za ngamia, kuna kitunguu saumu. Sheikh Abu Daudi hapa alikuwa anazungumzia faida ya kitunguu saumu. Pia tutawasaidia. Kwa inshallah leo wewe ukitoa shilingi 10,000 nitakupatia hii shujairati, lakini pia nitakupa na mti, lakini nitakupatia hii hapa dawa, na nitakupatia mafuta ya ngamia, na pisi ziko chache sana. Kwa inshallah watu wanyanyuke waliojaliwa waje wapate vitu hivi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.